Hello, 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 hello. It's me again, Eric Chamona. Leo tutakwenda kuzungumzia kuhusu vijana wawili ambao waliendaka ku night club, ni story. Pia tutakwenda kusoma kuhusu run on inamaanisha nini, na pia tutakwenda kusoma preposition. Preposition ni tutakwenda kuzipata ndani ya story ambayo itakuja hapa. So mbele ya yote tuende kwanza kujua maana ya hii ambayo night club. Night club hii hapa. A night club means a place for night time, often featuring music, dancing, and drinks. Example, we went dancing at night club. Okay, backstage, the area behind the stage ni nyuma ya stage, no backstage. Run away ni to leave suddenly. So let's jump right in, guys. I don't wanna take time. I don't wanna take your time so long. Kama tuende kusoma saa hapa, hizi ndo run on. Run on ni yaani ni misemo yenye ni sentences zenye zina preposition. So two college boys went to a nightclub. They watched a beautiful singer. One of the boys went backstage, ambayo tulisoma pale juu. He talked to her. The singer turned into a vampire. The singer bites. Oh, sorry, hii ni ilipaswa iwe T, I mean I B B I T. Bite the boy. The boy turned into the vampire too. He tried to bite his friend. Hii hapa ni present ya bite. The singer tried to bite his friends. They chased him around. The boy found some gasoline. The boy found some rags. He started a fire. The nightclub burned down. The boy ran away. So tulisoma hapo juu hizo zote mbili hapo, run away. Okay, twende the next ambayo tuko nayo. Hii hapa sasa ndio ambayo story yenyewe inakamilika sasa. Two college boys went to a nightclub and they watched a beautiful, beautiful scene. Tuko na hii hapa yenyewe ilikuwa pale. One of the boys went backstage and talked to her. Tuko na hii. Suddenly, tuko na hii. The singer turned into a vampire and bite the boy. Then he turned into a vampire too. He and the singer tried to bite his friend. They chased him around. The boy found some gasoline and some rags. Then he started a fire. Finally, tuko na hii tena. The nightclub burned down and the boy ran away. So hii hapa nitaka tu kufundisha jinsi ya kumake a story. Unaweza ukatumia run on alafu unakuja kuchanga preposition na story inaeleweka. So hiyo ndio yote guys ya kwa leo. Have a wonderful day na usikose kusubscribe, kulike na kucomment na wapenda nyote. Tuzidi tu kushare hii channel hii, tuzidi kuikuza, na hii hapa ni kwa ajili ya beginner level 2. See ya. See ya, nawapenda nyote, nawapenda nyote, nawapenda gisi mko na support na mzidi kusupport na zidi kushare. Yeah, hii ni Classmate Online, ndio channel yetu inaitwa Classmate Online. So ndio hivyo tu guys, nawapenda nyote actually, nawapenda gisi mko na support sana, tuzidi tu kusupport channel yetu. See ya, nawapenda.